Yes, mambo vipi? Nami ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Nikukumbushe tu kusalia hapa kwa taarifa zaidi. Kitu pekee ambacho nataka leo tujaribu kufanya kwa muda huu ni kuangalia ngoma ambayo Diamond Platnumz ameweza kuirelease kupitia account ama page yake ya YouTube ya Diamond Platnumz, na hapa tupo kwenye page yake. Of course nikukumbushe kidogo kabla tujaweza kuiangalia ngoma hii. Diamond Platnumz mwanzoni mwishoni mwa mwezi wa sita na mwanzoni mwa mwezi wa saba alitoa tahadhari kwamba mwezi huu wa saba, lakini pia ndani ya miezi 6 atakaa kwenye trending. Kwa hiyo kama kuna watu hapo hapo wanasalia salia hivi, hebu wajaribu kumpisha kutokana na kazi ambazo anakuja kuzifanya, kazi nyingi, lakini pia anakuja kufanya kazi za viwango vikubwa kwa sababu amekaa kwa muda mrefu na mashabiki wake walitamani kuona nini ambacho anafanya. Utakumbuka kuna baadhi ya mashabiki waliandamana, wakaandika mabango, wakaenda kabisa mpaka kwenye eneo la Wasafi kumshinikiza tu Diamond Platnumz aweze kutoa ngoma kutokana na ukimya ambao ameweza kushuhudia. Sasa leo ameachia ngoma mbili. Kwanza ameachia audio ya Shu, lakini pia ameachia video ambayo amefanya na Chike ya My Baby. Sasa twende tukaitazame video hii ya Chike. Before hapa mimi nilikuwa nimefungua, tuende hivi kwanza tuangalie kwenye Pupil and then turudi tu refresh tuone sasa hizi itakuwa unazungumza muda gani. Hapa kwenye latest, kwa maana ya ngoma ambayo imekuwa ni ya mwisho kuwekwa ni hii ya Diamond Platnumz featuring Chike ndani ya dakika 44, ina viewers 4700, kitu ambacho kinaweza kukushangaza hivi. Na unaweza kuipima video ama unaweza kupima kazi kwa muda mfupi ambao umeuweka. Unaweza usisubiri video ifike pengine kwa muda fulani. So kwa sababu ya copyright hatutoweza kuiplay video hii, au sio? Yes, but tunataka tu tuigusie kwa undani, lakini pia tujaribu kuona nini ambacho ameweza kufanya. Ukiangalia location zilizomo humu ndani, ni location nyingi za indoor. Maana ya indoor maana yake ni location za ndani, nyingi za ndani. Hapa ndo kunaona kuna location ya nje ambapo anaonekana ni gari ambayo ilikuwa ni cruiser ikiwa inatoka na mdada yupo. I think Video Vix alikuwa yuko na Diamond Platnumz wanaingia katika gari hiyo. I think kuna eneo ambalo walikuwa wanasogea, lakini pia ukiangalia likes katika video hii kuna likes zaidi ya 5000. Kwa hiyo unaweza kuona kuna watu wengi ambao walikuwa wameisubiria ngoma hii. Ukiangalia kwenye comments hapa kuna comments nyingi sana na watu wametiririka kutokana na kile ambacho walikuwa wamekizungumza. Huyu hapa anasema proud to be African, proud of our arts and the music, love from Kenya, keka emoji ya kushukuru. Mwingine yuko hapa anaitwa Extra Mile STV anasema on behalf of my family, my village people, my assistants and also my wicked landlord, we approve this song, we love it. Ama ni aje Wakenya, Wakenya. Umeona alikuwa anazungumza na Wakenya, au sio? Na mpaka hapo kwenye comment yake na like 20. Mwingine akasema I was playing this song so proud until my neighbor called the police. When the police arrived, they called the prosecutor. The prosecutor came and he then called the judge. When the judge came, he sentenced my neighbor for trying to kill me vibe. Love from Kenya. Huyu na amejokes anazungumza kwamba hii nyimbo aliipiga yani kwa muda mrefu. Sasa zile kelele ikafanya majirani waite polisi. Wakati polisi wamefika, wakaona wampigie mwana wakili kwa maana prosecutor. Prosecutor alivyofika akaona hii no itakuwa noma sana, akaona amfuate jaji. Jaji alivyofika akaamua kuambia majirani kwamba wajaribu kumuua au kuua ile vibe ambalo alikuwa nalo mwamba. So jamaa alikuwa anajaribu kujokes na yeye ana like 104, au sio? Sasa hii video imekuwa ni kubwa kiukweli, imekuwa ni kubwa sana na ningetamani kuiplay hapa, lakini kwa sababu ya copyright hatuwezi, but tujaribu tu kupita hivi tuone. Ukiangalia location kama wametumia Diamond Platnumz pamoja na Chike wametumia location nyingi sana za ndani. Location ya nje wametumia ni location moja tu, na video hii inaonekana mara nyingi pengine ilikuwa inashutiwa usiku kama unavyoona mazingira ya hapa na vitu kama hivyo. Ukiangalia almost kama mazingira mengi hii nyimbo imeshutiwa night, but all in all ngoma ni kali.
Ndani ya dakika 44 ina viewers 4700, lakini pia ina like 5000, comments zikiwa ni nyingi zaidi, au sio? Niambie mtizamo wako kwenye sehemu ya comment, hii ngoma wewe umeipokeaje, vibe lake likoje na vitu kama hivyo, and then tutakuja kurudi baada ya almost masaa 24, itakuja tuzungumze tena hii ngoma itakuwa na viewers wangapi na watu wameipokea vipi, au sio? Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Salia hapa Mwendokasi TV kwa taarifa zaidi. Sign out and enjoy.